Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wakiwa katika eneo la Kumuyange wilayani Ngara kujaribu kuokoa baadhi ya majeruhi waliokuwa wakisafiri katika basi hilo majira ya saa 4 asubuhi. Gari hilo lenye namba za usajili T 670 DKL aina ya Tata inasemekana liliacha barabara na kupinduka baada ya mfumo wa breki kupata hitilafu katika eneo lenye mteremko mkali la Kumuyange.
Kwa sababu pale juu kuna uzio, upo uzio walioweka kwa ajili kuzuia magari. Baada ya spidi kuwa kubwa lile gari, ule uzio aliuruka. Baada ya kuruka gari likawa limeanguka likaanza kujiviringisha. Sasa wale wasafiri ambao walikuwa kwenye gari mle ndani walianza kutokezea kwenye madirisha na of course walikuwa scattered, ambapo baada ya hapo, baada ya gari kuwa limeanguka ni kama mita kama 100 na kutoka barabara ilipo. Wale watu walivyotoka kwenye gari, of course walikuwa wameshakufa, wale wengi walikuwa wamekufa.
Tulikuwa tunajua kwamba baadhi watu walikuwa wanajua kwamba ni basti, lakini tairi ziko vizuri, isipokuwa dereva anafaa kutueleza ni nini, chuma gani kimechomoka mpaka gari katokea na tatizo la namna hii.
Kwa mujibu wa kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Ngara David Mapunda, jumla ya majeruhi 20 wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Nyamiaga na hospitali teule ya Murgwanza za wilayani Ngara, huku miili ya marehemu hao ikihifadhiwa kwa ajili ya utambuzi katika hospitali hizo.
Na mpaka sasa tumepokea jumla ya watu maiti ziko 10, 9 za watu wazima na mtoto mmoja, lakini pia tumepokea majeruhi kama watano ambao watatu hali zao zinahitaji vipimo vya x-ray ambayo kwa sasa hospitali yetu hapa haina, na kwa hiyo tumelazimika kuwapeleka kwenye hospitali teule ya Murgwanza. Lakini hata hivyo wenzetu wa Murgwanza pia nao wamepokea wagonjwa wengi, na kiutawala sasa nimelazimika kutuma baadhi ya watumishi kwenda kuwapa sapoti ya kiutumishi.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Revocatus Malimi ameelezea uchunguzi wa awali wa ajali hiyo.
Zipo dalili na viashiria kwamba gari hili lilipata hitilafu kwenye mfumo wa breki, jambo ambalo lilisababisha gari kuongeza kasi na dereva alijitahidi, lakini kutokana na jiografia ya eneo hili ambapo ajali imetokea lina mteremko mkali na kona nyingi.
Aidha, Kamanda Malimi amesema dereva wa basi hilo Fales Faustini amewekwa chini ya ulinzi kwa uchunguzi zaidi akiwa anaendelea kupatiwa matibabu. Mariam Emily, Star TV, Kagera.